Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu ubingwa sasa hivi wanakuambia kwamba ni wa kwao na tayari wapo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiweza kuongoza kwa alama 51 wakiwa wamecheza michezo 19, hawajapoteza mchezo hata mmoja kwa namna ya kufungwa, lakini wameshaweza kupata sare huko nyuma, lakini sasa hivi wanakuambia kwamba hawana haja ya kuweza kuangusha point. Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 40. Sasa ukiachana hivyo, ligi kuu Tanzania bara, michezo kwa Yanga inafikia hapa, mchezo ambao umebakiza ni mchezo mmoja mwezi huu wa 4 ambao utakuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ukiwakutanisha wao na Simba tarehe 30, lakini leo hii wanaingia uwanjani kucheza mchezo wa kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambayo ipo hatua na yenyewe ya robo fainali ambapo wanakutana dhidi ya wachimba dhahabu. Hapa nazungumzia Geita Gold. Mchezo huo unafahamu kwamba utakuwa na mashiko kwa sababu mchezo ulioisha Yanga waliweza kupata ushindi na Geita Gold anahitaji na yeye kuweza kufanya jambo lake ili kuweza kuhakikisha naye anasogea mbele. Geita Gold yeye anashika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na jumla ya alama 24. Kwa hiyo unaona kwamba Geita Gold yupo kizembe. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye ushindani. Hivyo basi kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi kinachoanza leo hii dhidi ya hawa Geita Gold. Kwa kuanza kabisa golini yupo hapa nazungumzia Djigui Diarra, screen protector, ameweza leo kukava nafasi yake kwa mwendelezo wa mchezo mzuri aliocheza dhidi ya Azam, ndio kaendelea nao, ndio maana kocha mkuu ameweza kumtangaza miongoni mwa kikosi chake. Huku beki namba 2 anasimama Djuma Shaban Solaya Bemba. Unafahamu mmoja kati ya watu ambao walicheza vyema kabisa mchezo uliopita na kuweza kuonesha kiwango kizuri ni Djuma Shaban. Watu wanasema Djuma amenenepa, lakini ni kama vile kibonge mwepesi, amekuwa akiweza kutumia nafasi ya mwili wake vizuri kuweza kutengeneza cross kwa Mayele. Kwa hiyo shughuli yake hakuna mjadala. Huku beki namba 3 unazungumzia Yasini Mustafa, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa ambao sasa hivi wamekuwa na kikosi cha Yanga wakicheza kama first 11, kwamba panga pangua Yasini Mustafa utamkuta pale. Huku beki namba 4 unazungumzia Dickson Job, moja kati ya beki tulivu kabisa ambao zinapatikana ndani ya kikosi cha Yanga. Ameanza kwenye mchezo huu akisindikizwa ama akiongozwa na kaka mkuu. Hapa nazungumzia kapiteni, hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Nafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana kwenye mipira ile ya juu, hususan mipira ya kichwa amekuwa akiweza kuiwahi sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku unazungumzia namba 6. Namba 6 anasimama Zawadi Mauya, Gift Mauya, na hii yote inatokana Ni kwa sababu pale kuna viungo wale wakati ambapo ulikuwa ukitegemea kuweza kumuona Lidi ya Ucho pia ni majeruhi, kwa hiyo atakosekana kwenye mchezo huu. Kwa hiyo namba 6 anasema Zawadi Mauya, namba 7 yupo Dennis Nkane. Unafahamu bora wake mchezo uliopita alikuwa na kasi kweli kweli, alikuwa akisumbua vijibaba majibaba anaweza kusema wa Azam. Huku namba 8 anasimama hapa, nazungumzia Yannick Bangala. Yannick Bangala anachukua mchezo huu ama nafasi ya Shua Boy, maana Shua Boy yeye anakosekana kwenye mchezo huu kwa sababu ya kile ambacho kinaitwa kama kadi zimekuwa nyingi, kadi mbili za njano wanazo kwenye kombe la FA. Kwa hiyo anakosekana katika mchezo huu. Huku nazungumzia huyu ni namba 9 anasimama Makambo. Makambo ameweza kupata nafasi ya kwanza kwenye mchezo huu, huku sabu akiwepo yupo Mayele. Namba 10 yupo Saido Ntibazonkiza, namba 11 yupo Dickson Ambundo. Hicho ndio kikosi kamili cha klabu ya Yanga dhidi ya Geita Gold. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.